Mtazamaji mpendwa wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na leo tunaongozwa na fundi wetu wa mitambo Simon Peter. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi vyetu vya Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na katika kipindi chetu kilichopita tuliongelea juu ya kutabaruku kanisa pamoja na kutabaruku altare. Neno hili kutabaruku, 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 natumani limeshaingia kwenye masikio yetu, lakini baadhi ya watu wangependa kujua kuna tofauti gani kati ya kutabaruku na kubariki kanisa. Maana sehemu nyingine wanaambiwa leo tutabariki kanisa letu, sehemu nyingine wanaambiwa leo tunatabaruku kanisa, na wanamwona askofu anakuja na mambo mengi ambayo tumeyaeleza. Sasa tofauti iko wapi kati ya kutabaruku na kubariki? Na ni kanisa gani ambalo linatabarukiwa na kanisa gani linabarikiwa? Huo utofauti wake ni upi? Au vile vile tungependa hata kufahamu hata mfanano wake ni upi, labda hata kugusia kidogo sala ambazo zinatumika katika kubariki ni zipi? Kwanza kabisa inafaa kwamba kanisa linapojengwa kwa ajili ya matumizi ya sala na kumtolea Mungu sadaka litabarukiwe, maana yake liwekwe wakfu kama tulivyoeleza katika vipindi vyetu vilivyopita. Na kutabaruku kunahusisha ibada rasmi ambayo lazima kutakuwa kunatumika mafuta ya Krisma, mafuta yaliyowekwa wakfu, ambapo kuta za kanisa pamoja na altare lazima viwekwe mpako ule mtakatifu, pakwe kabisa. Lakini na kuta za kanisa vile vile zipakwe mafuta matakatifu. Vile vile kuwe na kufukiza ubani, chungu cha ubani kitawekwa juu ya altare, kitafuka moshi kuonyesha ile sadaka ambayo inatolewa, ishara kwamba ni Kristo mwenyewe ambaye ni sadaka. Na sala zetu vile vile zinapaa kama moshi wa ubani. Hayo ndio mambo ambayo lazima yazingatiwe katika kutabaruku kanisa. Lazima kuwe na mafuta ya Krisma, na kama tulivyoeleza, anayehusika katika kutabaruku kanisa ni askofu wa mahalia, kama ni askofu wa jimbo. Lakini kama hataweza, anaweza kumshirikisha askofu mwenzake, au kama jimbo lina askofu msaidizi, vile vile anaweza kufanya kazi hiyo. Na kwa namna ya pekee kabisa, padre anaweza akatumwa na askofu kufanya kazi hiyo ya kutabaruku kanisa. Kwa hiyo tumetaja mafuta. Tukija katika upande wa kubariki, mafuta ya Krisma hayatumiki. Itatumika tu baraka rasmi ya maji pamoja na sala maalum. Kwa hiyo katika kubariki hakuna kutumia mafuta ya Krisma. Sasa kwa nini baadhi ya makanisa yanatabarukiwa na baadhi ya makanisa yanabarikiwa tu? Kama kanisa limejengwa ni la kudumu, ni la daima, tunasema kanisa hili litabarukiwe, liwekwe wakfu, kwa sababu tuna uhakika kwamba kanisa letu hili ni la kudumu. Na ndani ya hili kanisa La kudumu, ingefaa ijengwe altare ya kudumu ambayo nayo inatabarukiwa kwa daima. Lakini basi kwa sababu ya mazingira ya kichungaji, baadhi ya sehemu wanajenga kwanza makanisa ya muda. Wanajua kwamba tunajenga labda tutakaa na hili kanisa kwa miaka 10 hata miaka 20, lakini tuna mpango wa kujenga kanisa lingine kubwa jipya. Kwa hiyo kanisa hili ambalo ni la muda, ambalo tunahika baadaye tutabadilisha matumizi, badala ya kuwa kanisa labda itakuwa ni ukumbi wa mikutano au wa kitu kingine, tunasema basi kanisa hili libarikiwe tu, lisitabarukiwe, kwa sababu kutabarukiwa manake ni kuwekwa wakfu kwa ajili ya matumizi hayo tu ya ibada, kiasi kwamba haipaswi kanisa hili libadilishwe matumizi kufanya matumizi mengine, kwamba kulifanya labda darasa au nini. Kwa hiyo kama tunajua kwamba kanisa hili ni la muda, hasa kule vigangoni ambako tunajua kwamba kanisa bado ni changa, bado linakuwa, na tunategemea baada ya miaka fulani tuweze kujenga kanisa kubwa. Au saa nyingine hata vitu tunavyotumia katika ujenzi, kama tunajenga mfano kanisa la miti, tunajua miti baada ya miaka 10 hata likaa 15, kwa vyovyote kanisa hili litaporomoka. Kwa hiyo makanisa ya aina hii ya muda basi inafaa tu yabarikiwe. Na kwa kweli mhudumu wa kutoa baraka kwenye makanisa haya ni askofu mahalia kama nilivyosema. Na kwa makanisa haya yanayobarikiwa, basi askofu ana uwezo wa kumruhusu padre anayesimamia eneo husika, kama ni paroko labda amefungwa kigango au kikanisa kidogo fulani cha jumuiya, basi anaweza kumruhusu kwenda kubariki kikanisa hicho kwa ajili ya matumizi hayo ya muda, kwa kadiri wanavyoendelea kujipanga kujenga kanisa kubwa. Lakini vile vile makanisa haya ya muda, kama tulivyosema, altare zake mara nyingi unakuta sio za kudumu. Hivyo kuna utofauti kwamba altare hizi nazo zinakuwa zinabarikiwa badala ya kuwekwa wakfu. Hivyo katika maadhimisho sasa haya ya baraka ya makanisa, vitu gani viandaliwe? Kwanza kuandaliwe chombo cha maji, kwa sababu maji lazima yatumike katika kubariki kanisa hili. Chombo cha maji pamoja na mrashi mzuri, vile vile chetezo na ubani kwa ajili vile vile ya kufukizia. Tumesema katika kutabaruku altare kunakuwa na chungu juu ya altare, lakini katika hizi makanisa haya ya muda hatuweki kile chungu, inakuwa tu ni ubani wa kawaida wa kufukizia. Vile vile msalaba wa altare, isipokuwa kama msalaba tayari uko pale patakatifuni. Na vile vile kuandaa vitambaa vya altare, mishumaa au mianga na vitu kama hivyo vya muhimu kwa ajili ya kubariki. Na askofu aandaliwe mavazi, na kawaida katika misa ya kubariki mavazi yanayotumika ni mavazi meupe. Kwa hiyo mavazi yale ya kiaskofu tunayoyafahamu, kuna mitra, kuna kasula, kuna alba, vyote hivyo viandaliwe kama adhimisho la misa takatifu linafanyika siku hiyo. Na kwa ajili ya padri vile vile mavazi ya kuadhimishia misa takatifu yaandaliwe, na wale tunaoita wakonselebranti, mapadri wengine wanaomsaidia nao waandaliwe. Kama kuna mashemasi nao mavazi yaandaliwe vizuri, na wahudumu wengine wa altareni basi mavazi yaandaliwe vizuri, kwa sababu kubariki kanisa ni tukio maalum la jumuiya ile ambayo inafungua lile kanisa.
Sasa baada ya haya maandalizi hayo, ile ibada inaendaje ya kubariki? Ibada ya kubariki kanisa inaendaje? Kawaida inaanza na kuingia kanisani. Watu watakusanyika, wimbo wa maandamano utaimbwa na wanakwaya, na mapadre wataingia kwenye maandamano pamoja na watumishi. Na wanapofika kanisani, kwa sababu ni kanisa hili jipya ambalo na altare ni mpya, altare inakuwa ni tupu kabisa, haijatandikwa kitu chochote, hakuna mshumaa wala hakuna msalaba. Na kwa sababu altare hii bado haijawekwa rasmi kwa ajili ya matumizi ya ibada, hata mapadri hawataibusu ile altare. Kwa hiyo padri au kama ni askofu ataenda kwenye kiti chake. Baada ya hapo itafuata ibada ya kubariki maji. Maji yataletwa pale, askofu atayabariki hayo maji. Lakini tukumbuke kwanza kwamba ataanza na salamu zile za mwanzo kama kawaida, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, neema na amani iwe nanyi nyote katika kanisa takatifu la Mungu. Kama kawaida tunajibu na iwe rohoni mwako. Na katika kubariki maji haya yana maana gani? Kwanza ni ishara ya toba, kwamba sisi sote ni wadhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni maji haya ya kututakasa. Vile vile ni maji ya kutukumbusha ubatizo wetu, kwamba tulibatizwa katika Kristu, tutakufa katika Kristu na tutafufuka katika Kristu. Na maji haya vile vile yana nia au na malengo ya kutakasa kuta za kanisa. Kwa hiyo maji haya yatanyunyizwa kwenye kuta za kanisa kutakasa kuta hizi ambazo tumezijenga kwa mikono yetu, ambayo haina mastahili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuzitakasa kuta hizi za jengo hili la kanisa. Na kuna sala maalum na maelekezo maalum ya jinsi ya kubariki. Sasa tupitie kidogo hizi sala zinazotumika na maneno yanayotumika katika kubariki. Padre anaanza namna hii: ndugu wapenzi, kwa furaha tumekusanyika hapa ili kumtolea Mungu kanisa hili. Tunamwomba yeye mwenyewe atubariki ili tustahili kuwa hapa. Kwa hiyo padre anaomba baraka au askofu anaomba baraka ya hawa waamini wastahilishwe kuwa katika kanisa hili ambalo linabarikiwa. Tunamwomba yeye mwenyewe atubariki ili tustahili kuwa hapa. Kwa nguvu yake abariki kipaji hiki cha maji yatakayonyunyiziwa juu yetu kwa ajili ya toba na kama kumbukumbu ya ubatizo wetu na ishara ya mwosho wa kuta hizi, ambao nimeshazisema tayari kwamba ni ishara ya mwosho na sisi wenyewe ishara ya toba na ukumbusho wa ubatizo wetu. Lakini kwanza sisi wenyewe tulioungana kwa pamoja tukumbuke kwamba tu kanisa hai lililowekwa ulimwenguni kama ishara na ushuhuda wa mapendo ambayo kwayo Mungu anawapenda watu wake. Kwa hiyo sisi tuliokusanyika vile vile ni kanisa, ni kanisa hai. Licha ya jengo ambalo tunalibariki, lakini na sisi wenyewe tunapokea baraka kwa sababu sisi ni kanisa hai, kanisa linalotembea, kanisa ambalo liko hapa duniani. Kwa hiyo ndio siri kwamba katika imani yetu sisi, kanisa ni jengo linalotufanya sisi tukusanyike, lakini sisi jamii, sisi wanadamu ndiyo kanisa hai. Ndio maana hata mtu akija akavunja kanisa letu akalipiga greda, bado hajafanya kitu, kwa sababu kanisa hai ni hili ambalo linatembea. Na wote watasali kimya kidogo, na padri au askofu ataendelea. Mungu wakiita kila kiumbe kwenye nuru ya uzima, na unatuzunguka kwa upendo mkubwa hivi kwamba hata tunapopotoka unaendelea kutuburudisha Kwa Kristu aliye kichwa chetu. Sisi ni viungo, Kristu ni kichwa. Wewe kwa shauri lako umeanzisha urithi wa huruma ya namna hiyo, kwamba wakosefu wale wanaoshuka ndani ya maji waliotakaswa wakiwa wakosefu wakafa pamoja na Kristo, wafufuke wakiwa wamefanywa upya kuwa viungo au kama viungo vya mwili wake na warithi wa tuzo la milele. Kwa hiyo sisi ambao tunalifungua kanisa hili, sisi jamii ambayo tunabariki kanisa hili, tunafanywa kuwa viungo, tena tunafanywa warithi wa uzima wa milele. Sasa basi, kwa baraka yako uyatakase maji haya, ili yanaponyunyiziwa juu yetu na juu ya kanisa hili, yawe ishara ya maji ya wokovu wa ubatizo, ambayo tukiwa tumetakaswa katika Kristo na kufanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunakumbushwa hekalu ni nyumba ya Mungu, na sisi ni hekalu kwa sababu Mungu anakaa ndani yetu. Na zaidi ya hapo, sisi ambao tuko hapa tunapata baraka hizi. Je, zitaishia kwetu sisi au zitaendelea na kwa wengine? Sala inaendelea. Wote waliopo hapa leo na wale wote watakaoadhimisha mafumbo yako katika kanisa hili, uwajalie kufika katika Yerusalemu ya mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kumbe kanisa hili linako kwa daima, kwamba sisi ambao tuko hapa, kizazi cha leo, kizazi cha kesho na kingine kitakachokuja, wote wanapata hizo baraka wanapoadhimisha hayo mafumbo na wanarithi huo ufalme wa kufika katika Yerusalemu ya mbinguni, ambapo tutamuona Kristo anaishi milele. Unaona sasa kwamba lazima tunabariki majengo hili, lakini baraka inawalenga hasa wanadamu ambao ndio kanisa hai. Kwa hiyo kuta lazima zinyunyiziwe, altare lazima zinyunyiziwe, vyote hivyo. Na wakati kunyunyizia huko kunaendelea, ule wimbo wa nimeona maji huwaga unaimbwa. Nimeona maji yakitoka hekaluni upande wa kuume, aleluya. Na wote waliofikiwa na maji hayo wameokoka, nao watasema aleluya. Kwa hiyo nimeona maji yakitoka hekaluni. Kumbe hekalu, kanisa ni chemichemi ya maji hai, maji yanayotakasa. Ndio maana kila wakati wa Pasaka wimbo huu unaimbwa, nimeona maji yakitoka hekaluni, upande wa kuume, haleluya. Kanisa ni chemchemi, ni mto wa maji usiokauka. Maji ya ubatizo yanayotoka hekaluni ni chemchemi inayoendelea kutiririka katika maisha yetu. Kila mbatizwa kwa maji yale ya ubatizo yaliyotoka hekaluni anaendelea kuwa chemchemi. Ndio maana ubatizo haufutiki, unaendelea kuwa ni chemchemi. Unabatizwa mara moja, lakini unaendelea kuwa chemchemi. Kila mara tunakumbushwa ahadi zetu hizo za ubatizo. Kwa hiyo kanisa ni hekalu la Mungu, ni chemchemi. Na wakati wa Kwaresma kuna maneno mengine ambayo yanasemwa, nitakapowatakasa, nitakapotakaswa kati yenu, nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zenu, nami nitawanyunyizia maji safi na kuwatakaseni na uchafu wenu wote, nami nitawapa roho mpya, nitawatakasa. Kwa hiyo kwa baraka ile tunatakaswa sisi, lakini na kanisa hili linatakaswa, na tunapokuja kufanya ibada zetu ndani ya kanisa hili tunatakaswa. Na baada ya ibada hiyo ya kunyunyizia maji, askofu atarudi kwenye kiti chake, na wimbo huu ukisha malizika, askofu ataendelea kusema: Mungu Baba mwingi wa huruma awe katika nyumba hii ya sala. Neema ya Roho Mtakatifu ilitakasa hekalu la uwepo wake, ndiyo sisi. Mwenyezi Mungu alitakase hekalu la uwepo wake, ndiyo sisi. Kwa sisi tunapokusanyika wawili watatu kwa jina la Mungu tayari ni hekalu, kwa sababu nasi tumebarikiwa katika maadhimisho haya, na wale walio kuwepo wakati kanisa linabarikiwa, na baraka hiyo inaendelea nasi ambao tupo leo. Na baada ya madhehebu hayo ya maji itafuata utukufu, na askofu atasali sala ile tunayoita kolekta. Nasema: E Bwana, ubariki kanisa hili ambalo tumependelewa kulijenga kwa msaada wako. Tunapojenga kanisa hatujengi kwa nguvu zetu, ni kwa msaada wa Mungu, ni kwa upendeleo wa Mungu ndio tumelijenga. Na waamini wote watakaokusanyika hapa kwa imani wajaliwe kusikia neno lako na kuadhimisha mafumbo yako matakatifu, waonje uwepo wa Kristo ambaye aliahidi kuwa na wale wanaokusanyika kwa jina lake. Kama alivyosema, wanaokusanyika kwa jina lake, wawili watatu, Kristo yupo, anaishi na kutawala nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Itafuata liturujia ya neno. Kama kawaida, katika kubariki kanisa, masomo yanayotumika ni ya siku husika, ni ya siku ile ile. Lakini basi kwa busara za kichungaji, masomo mengine yanayolandana na kubariki kanisa yanaweza kuchukuliwa. Wakati tunaelezea kuhusu kutabaruku kanisa, tulisema kwamba kutakuwa na litania ya watakatifu, na baada ya hiyo litania kunakuwa hakuna maombi ya waamini. Maana yake katika kuweka wakfu altari na nini na nini, kutabaruku, unaona kuna litania ya watakatifu, kuna mambo ya masalia sijui na nini na nini, mambo kama hayo. Lakini hapa hakuna litania ya watakatifu. Umeona tofauti hiyo ya kubariki na kutabaruku. Hapa hakuna litania ya watakatifu, ila kunakuwa na maombi ya waamini ambayo tumezoea kuyasali siku zote. Kwa hiyo unaona utofauti huo wa kutabaruku na kubariki kanisa. Kwa hiyo baada ya maombi askofu ataenda kubariki altare na atasema maneno au antifona ifuatayo: wana wa kanisa wawe kama matawi ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tumeshabariki watu kule, tumeshaona, tumeshabariki kuta zile, lakini altare ile mpya vile vile lazima ipate baraka maalum, kwa sababu altare ndiyo kiini cha maadhimisho ndani ya kanisa. Bila altare maana yake sehemu ya kutolea sadaka takatifu haipo. Na askofu atawaalika watu kwa maneno yafuatayo wakati wa kubariki altare. Ndugu wapendwa, jumuiya yetu hii inafurahi inapokutanika kubariki altare hii. Tumwombe Mungu aangalie kwa wema matoleo ya kanisa yaliyowekwa juu ya altare hii na awapokee watu wake kama matoleo ya daima. Awapokee watu wake kama matoleo ya daima. Kwa hiyo matoleo yanawekwa juu ya altare, Mungu ayapokee, lakini zaidi sana apokee watu kama matoleo ya daima. Kila siku tunajitolea, tunamwomba Mungu, tunamsifu Mungu, tunamtolea sala zetu. Hayo ndio yanaitwa matoleo ya daima. Utukuzwe e Bwana Mungu wetu, ambaye ulipokea sadaka ya Kristu iliyotolewa juu ya altare ya msalaba kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, na kwa upendo wa kibaba unawaita watu wako kuadhimisha ukumbusho wake katika meza hii. Ukumbusho wa sadaka ya Kristu aliyotolewa juu ya altare ya msalaba inaadhimishwa katika altare. Basi e Bwana, tunakuomba uitazame altare hii ambayo tumeijenga kwa ajili ya kuadhimisha mafumbo yako, iwe kiini cha masifu yetu ya shukurani. Kama nilivyosema, ni kiini, iwe kiini cha masifu yetu ya shukurani, iwe altare ambamo tunatolea sadaka ya Kristo katika fumbo. Altare hii iwe meza ambamo tunamega mkate uletao uzima na kunywa kikombe cha umoja. Unaona altare maana yake nini? Inawekwa kwa ajili gani? Kumega mkate na kunywa kikombe hiki cha umoja. Kwa hiyo ni kwa ajili ya maadhimisho hayo ya Ekaristi. Altare hii iwe chemchem ya maji ya wokovu yasiyokoma. Hapa tumkumbatie na tumkaribie Kristo, jiwe lililo hai, na ndani yake tukue tukiwa hekalu takatifu, na juu ya altare ya moyo tutolee sadaka ipendezayo utukufu wako, inayofanywa kwa utakatifu wa maisha. Unaona sala ilivyo nzito inayoeleza maana ya altare katika kubariki. Hata kama altare haijatabarukiwa kwa mafuta matakatifu, unaona uzito wa kubariki altare hii. Sio kwamba kwa sababu haijatabarukiwa basi ni kitu labda kirahisi rahisi tu au ambacho hakina maana. Unaona ni kitu chenye maana, kina uzito huo wa ibada. Na baada ya sala hiyo na kitikizano atukuzwe Mungu milele, kunakuwa na kufukiza ubani. Kwa hiyo ubani utaweka katika chetezo na kufukiza altare. Sasa ujue tofauti hapa, altare inafukizwa, ile inayowekwa wakfu, chungu kinawekwa altareni, ubani unawekwa, unafuka. Lakini katika kubariki altare inafukiziwa tu ubani, na baadaye kanisa zima lile linabarikiwa kwa ubani, na vile vile na watu wanabarikiwa kwa ubani. Kwa hiyo unaona uzito wa kuweka wa kubariki vitu hivi. Na baada ya hapo kukamilika hiyo baraka, itafuata sasa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu kama kawaida tunavyofahamu. Italetwa mkate na divai na maji na kuandaa vipaji, na misa itaendelea kama kawaida hadi mwisho. Natumaini umepata ufahamu huu wa kuona tofauti iliyopo kati ya kutabaruku na kubariki, na mfanano uliopo vile vile kati ya kubariki na kutabaruku kanisa. Makanisa yote basi kumbe yana muhimu kwa sababu yamewekwa kwa ajili ya hiyo ibada. Mungu aendelee kuwabariki katika kuifahamu liturujia ya Kanisa Katoliki. Tumalize kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.